Kristo. Unajua ukiri unaumba. Jamani, si ndio eh? Biblia inasema mauti na uzima zimefungwa wapi? Kinywani mwako. Huko kinywani mwako unaweza ukatoa uzima, yani uzima ni kila chema unachoweza kukifikiri. Na kupitia kinywa chako unaweza ukatoa mauti. Mauti ni kila kibaya unachoweza kufanya nini? Ilia. Kwa hapo kuna siri kubwa sana. Sasa naomba tuelewe sisi wa TAG kwamba tunaposema kauli hii ya miaka 13 ya moto wa uamsho, hili sio liturujia ya dini au marudio ya dhehebu au kibwagizo cha dhehebu. Hili ni tamko la imani mbele za Mungu na katika ulimwengu wa roho. Ninyi wote wanawake ni mashahidi. Tulitamka mavuno, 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 mavuno. Tumeyaona mavuno, hatukuyaona? Tumeyaona kuliko tulivyopanga, kuliko tulivyowaza, kuliko tulivyofikiri. Sasa Mungu ametupa juu ya mavuno, ongeza uamsho. Jamani, si ndio eh? Maana hata Ezekiel alitabiri kweli, mifupa ikaungana, mishipa ikaja, nyama zikaja, lakini zile nyama na ile miili sasa zilihitaji uhai. Tuna makanisa 14,600 nchi nzima. Tunahitaji makanisa haya yawe uhai. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Ezekiel akaambiwa tabiri, upepo ufanye nini? Uje kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki, kutoka magharibi. Na ule utabiri upepo ni Roho Mtakatifu. Na kweli akatabiri na upepo ukaja, Roho Mtakatifu akaja. Kama Mungu alivyopulizia pumzi yake kwa Adam. Jamani, si ndio eh? Mungu akapuliza pumzi kwa ile miili. Na Biblia inasema likawa jeshi kubwa. Jamani, si ndio eh? Likawa jeshi kubwa. Kwa hiyo tunapotamka hii upepo njoo, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunatabiri. Jamani, haleluya. Na inakuwa. Kwa hiyo naomba, nilikuwa naangalia nyuso zenu, wengine hata mtamki, wengine mmenuna, wenzenu wanatamka ninyi mmenuna, wengine hata muinue mikono. Sijui, unajua mwanamke anaweza kuwa hapa na nyumbani kwa wakati mmoja. Sasa hebu mwambie mwenzako, toka nyumbani, rudi hapa. Mume wako utamkuta salama. Watoto utawakuta salama. Wajukuu utawakuta salama. Mwambie rudi hapa. Hebu mwambie tena, wewe rudi hapa. Siku moja tu umeshamisi jamani. Waone. Jamani, amina. Sasa inua mikono yako yote juu. Hebu tutamke kwa kishindo. Nikisema miaka 13 ya moto wa uamsho unaunguruma kuliko simba wa Morogoro au wa Serengeti. Jamani, sawa eh? Haya, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Sasa Mungu ametupa heshima wanawake ya kuongoza sisi TAG, umoja wa makanisa yote ya Kipentekoste hapa Tanzania. Na maua mazuri yanayopendeza, na kule nako tuna idara ya wanawake.
Na huyu maua mazuri anayopendeza ndio mshauri wa idara ya wanawake ya CPCT. Na yeye kwa nafasi yake amealika maaskofu wakuu wanawake wote wa CPCT waje kwenye mkutano huu. Kwa hiyo kama kuna askofu mkuu au makamu askofu mkuu au katibu mkuu au mweka hazina mwanamke wa dhehebu lake la Kipentekoste yuko hapa, tunaomba uje tu huku mbele, utakaa huku na viongozi wenzako. Jamani, si ndio eh? Sasa kule tuna salamu yetu. Kule tuna salamu yetu kwenye CPCT, Umoja wa Wapentekoste wote Tanzania. Tuna kauli mbiu yetu, tuna mkakati wa miaka 10. Kauli mbiu yetu inasema hivi: palipo na umoja, unaitikia Bwana huamuru baraka. Bwana anaamuru baraka, unasema palipo na umoja. Ngoja nirudie tena, palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Ah, mpo vizuri ninyi? Sasa hebu tuinue mikono juu, tusalimiane kwa salamu yetu ya Umoja wa Pentekoste Tanzania wa miaka 10. Haya, palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Bwana huamuru baraka palipo na umoja. Mara nyingine tena, palipo na umoja, Bwana huamuru baraka. Bwana huamuru baraka palipo na umoja. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Mama yetu mkurugenzi mkuu wa WWK Mrs. Faraja Hamuli pamoja na kamati yote ya WWK Taifa, mweka hazina mkuu wa TAG pamoja na wake za viongozi wa kamati kuu ya utendaji mliopo hapa, askofu wa jimbo letu hili la Dodoma Kati pamoja na kamati yote ya jimbo na wenza wenu, viongozi wa WWK Taifa ambao mmemaliza muda wenu wa uongozi, ambao kuna neema ya kuwepo hapa, bodi ya taifa ya WWK pamoja na kamati zote za majimbo, kamati za sehemu za WWK, kwenye viti wa makanisa mahali pamoja, pamoja na kamati zote za makanisa mahali pamoja, zangu wake za viongozi wa kanisa la nchi, kamati za majimbo, kamati za sehemu, wake za wachungaji pamoja na wachungaji wenzangu ngazi mbalimbali ambao mko hapa, viongozi wa taifa wa timu ya kusifu na kuabudu. Nimefurahi sana kuona meunda viongozi wa taifa WWK kusifu na kuabudu. Zangu wa vyombo vya habari, ni waalikwa kutoka Msumbiji, Mama Mishonari Blomela kutoka Msumbiji, na sisi sote ambao tumepata neema kuwa na mwenyeji wetu mkuu wa chuo na walimu wa chuo hiki, kaimu nafasi ya ukuu wa chuo, na Wote tuliopata neema, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wote, Bwana atukuzwe sana. Kwanza mpaka nianze na shukurani. Nenda kipekee nishukuru sana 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 mkurugenzi mkuu na kamati yake na mshauri wao mkuu ambaye pia ni mke wangu, maua mazuri yanayopendeza, na waume zao kwa kazi nzuri sana wanayofanya ya kuongoza idara hii muhimu sana kanisa letu ya wanawake watumishi wa Kristo. Katika idara ambayo imepata mkurugenzi mwenye kilo za kutosha, vipawa vya kipekee na uwezo uliotukuka, ni idara hii ya wanawake watumishi wa Yesu. Jamani, amina. Huyu mkurugenzi Mungu alisema na mimi kabla hajawa mkurugenzi. Jamani, amina. Na kabla hata mimi sijawa askofu mkuu, kwamba huyu ana kitu cha Mungu cha kuwasaidia wanawake na kulisaidia kanisa. Jamani, amina. Wakati huo ni mwalimu Msalato, na nikamuita nikamwambia, Faraja, acha kazi, ingia kwenye utumishi. Mungu ana jambo na wewe. Namshukuru sana Hamuli Joel, sababu ni mume anayejua pia kumsikiliza Mungu. Jamani, haleluya. Na leo amekuwa baraka sana kwa kanisa letu la TAG. Yeye pia ndio mwenyekiti mkurugenzi wa wanawake wote Afrika Mashariki na visiwa vya Bahari ya Hindi, nchi 17. Lakini yeye pia kwa miaka 6 mfululizo sasa amekuwa ndiye mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Assemblies of God bara lote la Afrika. Na kwa nafasi yake hiyo, yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu wa bara la Afrika. Kwa tunashukuru kuwa na mtu kama yeye anayetuwakilisha vizuri kitaifa na kimataifa. Jamani, amina. Nashukuru kwa timu alionayo, Neema Mboma, Beatrice na pia Tabita, ambao wameunganika vizuri kushika kazi hii. Ni kipindi cha shukurani. Nawashukuru sana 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 Bodi ya Taifa ya WWK kwa kusimamia vema idara hii kuanzia majimboni mpaka taifa. Asanteni sana. Wana bodi, asanteni sana. Nashukuru sana kamati za majimbo kwa kazi kubwa mnayofanya ya kulisimamia kanisa na kuisimamia idara hii. Nawashukuru kamati za sehemu za idara kwa kazi kubwa mnayofanya kusimamia kanisa na kusimamia idara hii. Nashukuru wenye viti wote wa makanisa mahali pamoja kwa kazi kubwa mnayofanya kusimamia kanisa na kusimamia idara hii.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru sana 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 kwa ofisi ya jimbo ya Morogoro, amini Dodoma Kati, kiongozwa na askofu wetu Mahinyila, kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuhost na kuwa pamoja na wanawake hawa kila mwaka. Askofu Mahinyila na kamati ya jimbo na watu wote wa Dodoma Kati, na washukuru sana. Asante sana mama askofu wa jimbo, na kushukuru. Nashukuru sana sana chuo hiki cha CBC. Ndugu yetu mkurugenzi ambaye amekuwepo hapa kwa miaka karibu 13 mfululizo, ndugu yetu Jonas Mkoba aliugua kansa, na baada ya kuugua kansa, kwa mujibu wa maelezo ya madaktari, ni ya muda mrefu, maana alipopelekwa kutibiwa India, madaktari walituambia kansa hii kwa kawaida mpaka ije ijitokeze kwa kiwango hiki huwa inachukua miaka 2.5 au zaidi. Lakini kwa sababu haikutambuliwa, kwa hiyo haikutibiwa mapema, hakuna tunachoweza kufanya, sababu tayari ilikuwa imeenea ile kansa kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Lakini jitihada zetu zote za kumtibia hapa ndani na India zilishindikana. Sisi tunampenda na Mungu naye akampenda zaidi. Mungu akamchukua. Na amepumzika, ametutangulia, yuko mbinguni. Na hiyo ndio safari yetu sisi wote. Hapa duniani ni wapitaji na wasafiri. Kwetu wapi jamani? Mbinguni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa utumishi wake wa kuhosti hapa miaka yote 13 iliyopita. Na kutokana na kuondoka kwake sasa tuna kaimu wa chuo Dr. Mtarajiwa Mkangala ambaye anakaimu nafasi hii vizuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru sana Mkangala. Tunashukuru sana sana mkurugenzi wa CAs kwa kuungana nasi katika shughuli hii. Nawashukuru sana wanawake sana kwa kuniombea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana mmesema tunakuombea. Maombi yenu yananiwezesha. Asanteni sana. Na kanisa letu liko vizuri na linaendelea vizuri kwa sababu ya maombi yenu. Wanawake, asanteni sana kwa maombi. Na asanteni sana kwa ushirika wenu katika kuliongoza kanisa la nchi. Mafuriko ya watu wengi namna hii sio tu kwamba ule uamsho uko hapa, lakini inaonyesha kwamba Mungu ameturudia. Na mkutano wa miaka miwili ijayo utakuwa mara mbili ya huu. Msiwe na shida, njooni hata mara 4 hata mara 5. Tuna uwanja wa mpira wa stadium nzuri sana hapa Dodoma. Tutakwenda kwenye uwanja wa mpira. Na kuna kivuli pale, tutafanya conference yetu pale. Jamani, amina. Tutaweka jukwaa kama huku, alafu wanawake watakaa pale uwanjani. Na conference itakwenda wala hakuna shida.
Lakini pia naomba sana kwamba mvumilie yoyote ile hali zozote mtakazozikuta, maana hiki ni chuo chetu na hapa ni nyumbani kwetu. Jamani, si ndio eh? Na hakuna mahali panapoweza kuwatosha hapa Dodoma zaidi ya hapa. Hamna ukumbi zaidi ya huu. Huu ndio mkubwa kuliko yote Dodoma. Jamani, si mnanielewa eh? Kwa hiyo muwe na amani kuwa nyumbani. Vumilia usumbufu wowote, vumilia tabu yoyote, hapa ni kwako. Najua nafasi zetu za kulala bado hazitoshi. Wengine mnalala hapa, wengine Capital, wengine Msalato na maeneo wengine kule kwa Capital Christian Center. Sasa popote pale, wengine mmejitegemea huko mahotelini. Naomba amani ya Bwana itawale. Pale Kenya mkutano kama huu unahudhuriwa na maelfu ya wanawake, na wengi wanalala tu chini tu, wanatandika vitenge wanalala. Kwa hiyo wewe hata kupata kitanda ni neema ya Mungu. Jamani, sijui mnanielewa eh? Na wana furaha na amani kubwa sana. Na leo hii saa 9 katika maana hii ndio senta yetu kwa sasa ya mikutano. Kwa hiyo tunataka tuongeze malazi hapa. Kwa hiyo leo saa 9 tuna sherehe ya uzinduzi wa bweni jipya. Tukimaliza hilo tutajenga na bweni jingine na jingine kadiri Mungu anavyotufungulia milango. Ili bweni tunaloanza kujenga leo, tunalozindua kuanza ujenzi leo, litaweza kuchukua watu wanaokaribia 400 hivi. Kwa hiyo tutaendelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kupanua mahali pa kulala, kupanua mahali pa kulala. Lakini pia tutakuwa tunaombea na ninyi, Mungu azidi kuwainua kiuchumi, ili mkija mwe mnachukua mahoteli tu mnajaa, halafu mabasi yanawaleta hapa. Sinawezekana ndio eh? Asanteni sana wanawake, na washukuru kwa kufanya mikutano ya Injili huko majimboni kwenye sehemu zenu. Asanteni sana wanawake kwa kutoa sadaka ya umisheni na kusimamia idara, kusaidia kusimamia idara ya umisheni. Asanteni sana kwa kutegemeza vyuo vya kupanda makanisa. Asanteni sana kwa kusomesha wachungaji katika vyuo. Asanteni kwa kutegemeza kazi ya Msumbiji kwa kupitia umisheni. Asanteni, asanteni, asanteni. Nimefurahi kuona sasa mna waangalizi wanawake. Nimefurahi kuona mna makamo waangalizi, mna makatibu na waweka hazina wa TAG wanawake kwa wingi sana. Mwambie mwenzako hongera kwa kuja juu na kuzidi kuja juu. Nawapongeza sana kwa kuendesha vizuri shule ya Faraja zote mbili, Faraja zote mbili. Nawapongeza sana sana na nawashukuru sana kwa kuendesha kituo cha yatima pale Tanga, na yote mnayoyafanya katika kukiendeleza na kuendeleza umoja huu. Wanawake, Bwana awabariki sana. Hebu mshukuru mwenzako kwa niaba yangu. Mwambie Bwana akubariki sana. Tumeanzisha idara ya maombi na nimeona baada ya shukurani nataka nizungumze mambo machache ya kuwaangaliza. Moja, tumeanzisha idara ya maombi na ninyi TAG wanawake ndio Kuwa idara ya maombi miaka yote ya TAG. Kwa sasa tuna idara za maombi ngapi jamani? Mbili, WWK na idara ya maombi taifa. Kwa naomba sana wanawake katika makongamano ya maombi majimboni, makongamano ya maombi, makambi ya maombi sehemu, kambi ya maombi ya makanisa mahali pamoja, naomba muonekane huko na mpatikane huko na mshiriki vizuri, sababu ndinyi ndio wanawake waombolezao wa kanisa letu la TAG. Nashukuru pia jambo jingine, ushirika wetu na wanawake kutoka Missouri ya Kusini Marekani. Hawa wanawake wanaipenda sana WWK. Wamefanya ziara kwenye makongamano mbalimbali ya wanawake huko majimboni siku za nyuma. Kwa hiyo natoa ombi kwenu kwamba, na wamekuja sasa katika mkutano huu wakiongozwa na mkurugenzi wa jimbo wa wanawake wa WWK South Missouri. Kwa nawaomba sana wanawake wa TAG shirikiane na wanawake hawa vizuri. Wanaipenda sana TAG na wanapenda sana WWK na wana moyo wa kufanya kazi na ninyi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo na mimi mkurugenzi ni kuahidi, nitajitahidi kukuletea wanawake wengine wengi wa majimbo mengine kutoka kule Marekani washirikiane na ninyi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo pia ombi langu jingine. Ombi jingine la tatu, nashukuru mkurugenzi kwa kuwa umeandaa bodi ya taifa kwenda bungeni kwa mwaliko wa spika ambaye ni mwenzenu katika umoja huu siku ya Ijumaa kama ulivyosema. Lakini wako wanawake wengi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais kwenye nafasi mbalimbali nyeti za kitaifa. Kwa hiyo niombe kwamba hebu mtafute hao wanawake ni akina nani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaye naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, ni mshirika wetu na ni mwanamke mwenzenu, Profesa Caroline. Kwa mtafute hao wanawake ni akina nani, ngazi ya taifa, ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, na mtafute namna ya kutengeneza forum maalum kwa ajili yao, maana hawa ni wanawake wenye mapito maalum. Jamani, si unanielewa eh? Na wanahitaji malezi maalum. Sasa tuna malezi maalum ya wake za wachungaji, tuna malezi maalum ya wachungaji wanawake, jamani, si ndio eh? Na sasa tuwe na malezi maalum ya wanawake professionals. Jamani, si ndio eh? Professionals. Na tunao hata wanawake wanafanya biashara za mabilioni wa TAG. Jamani, mnanielewa eh? Wanaweza kuwa pia wakageuka kuwa baraka kwa umoja huu, kwa maono makubwa mlionayo na mipango mikubwa mlionayo kama jeshi kubwa. Kwa hiyo nini namna ya kuwapata hawa na kushirikiana nao. Na ombi langu jingine la nne ni kuhusu CPCT. Sisi ni kanisa mama la Kipentekoste hapa nchini, na moja ya wajibu wetu ni kuwalea pia Wapentekoste wengine. Jamani, si ndio eh? Kadri tunavyoweza. Kwa hiyo huko kwenye ngazi ya wilaya wakihitaji msaada wenu, au ngazi ya mkoa na huku taifa, vyovyote vile wakihitaji ushirika wenu, naomba mtoe ushirika, hasa ile idara ya wanawake ya CPCT taifa. Jamani, si ndio eh? Ya CPCT taifa.
Na mahali mlipofika, kwa sababu sasa wewe mama yetu Faraja ndiye kiongozi wa Afrika Mashariki, wa bara la Afrika, sio vibaya katika mkutano kama huu kualika pia hata wanawake wenzako Afrika Mashariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au wa bara la Afrika, ili chuma kinoe nini jamani? Kinoe chuma. Jamani, si sawa eh? Sawa kabisa. Ombi langu la tano. Ombi langu la tano ni kwamba mnafahamu kwamba WWK ina shule za sekondari mbili ambazo katika shule bora hapa nchini hizo nazo zipo. Jamani, amina. Kwa sababu katika nchi ya shule karibu 5,000 hivi za sekondari, jamani mnani, na tunazidi kupanda hatua kwa hatua. Jamani, haleluya. Kwa hiyo katika shule bora hapa nchini, mtu asikudanganye, za TAG ni bora sana. Hakuna shule ya TAG ambayo iko 200 na tuko tu kwenye 100 na hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kurudi huku chini tuko vizuri. Hata wale waliotutangulia zamani kushika shule na kuendesha shule, yale madhehebu makubwa makubwa mnayoyajua, shule zao nyingi tumewapita. Tumewapita. Kwa hiyo naomba wanawake tupeleke shule watoto wetu kwenye shule zetu za TAG. Hebu mwambie mwenzako, mtikise, mwambie wewe mpeleke mtoto wako au mjukuu wako kwenye shule ya TAG. Bado mtikise vya kutosha imuingie, mwambie wewe mtoto wako au mjukuu wako kwenye shule ya TAG. Na sasa kuna mwamko mkubwa wa kuanzisha shule za msingi za TAG. Mwamko mkubwa. Kwa hiyo tuwapeleke kwenye shule za sekondari na tuwapeleke pia kwenye shule za nini? Za msingi za TAG. Hayo yalikuwa ndiyo maombi yangu muhimu sana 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 kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hayo, naomba nitoe utambulisho muhimu. Kwanza nataka kutoa utambulisho rasmi wa mnenaji wenu kutoka ofisi kuu ya TAG, mweka hazina mkuu Nimrod Swai. Na baada ya mweka hazina wetu mkuu Ronnie Swai kupata tatizo la kiafya na kujiuzuru, kikatiba nafasi ya mtendaji mkuu wa ofisi kuu inapokuwa wazi kabla ya muda ya uchaguzi, halmashauri kuu ya kanisa ndio inajaza hiyo nafasi iliyo wazi mpaka wakati wa uchaguzi utakapofika. Kwa hiyo kwa hekima yake na busara yake, halmashauri kuu ilimchagua Nimrod Swai kuwa ndiye mweka hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Naomba aje hapa na mke wake Rosemary aje hapa. Faraja, hivi kuna conference mbili. Okay.
Jamani, Bwana asifiwe. Huyu ndiye mweka hazina mkuu wa kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God, Nimrod Laban Swai. Na huyo ndio mke wake Rosemary Nimrod Laban Swai. Nimrod ameokokea TAG. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anasoma sekondari, akisha baada ya wokovu Mungu akamwita, na baada ya kumaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam akaingia moja kwa moja kwenye utumishi, na amekuwa mtumishi wa kanisa letu sasa miaka 14. Na baada ya wito huo akaenda kusoma chuo chetu kikuu cha theolojia cha Assemblies of God Kenya, amaliza hapo shahada nyingine ya uchungaji, akisha Mungu akamuita kuwa mchungaji Dar es Salaam. Amekuwa mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, kiongozi wa idara jimbo Mashariki Kati Kaskazini kwa Askofu Masawe, na baadaye amekuwa mweka hazina wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini kwa miaka 4, na Mashariki Kati Kaskazini kwa mapato ya fedha ndio jimbo linaloongoza hapa nchini. Jimbo tu linakusanya zaidi ya bilioni. Sasa tukasema huyu ambaye ameshika hela za jimbo kwa mafanikio kiasi hiki, kwa uaminifu kiasi hiki, anaweza pia kutusaidia huku taifa. Jamani, amina. Na katika kipindi hiki cha miezi inayokaribia karibu 8 sasa ya kuwa mweka hazina mkuu, mimi nikiri kwa kwenu wanawake na wa TAG wenzangu, TAG imempata mweka hazina mahiri, na tumempata mke wake ambaye yeye pia ana masters ya mambo ya fedha. Auditor mambo ya fedha. Kwa hiyo huyu hesabu zikishindikana ofisini zinapelekwa nyumbani. Ni auditor wa shirika kubwa sana la serikali hapa nchini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio auditor. Kwa hiyo Mungu ametupa, na yeye ndiye atakuwa mnenaji wa somo la moto wa uamsho kwenye mkutano huu. Mungu amempa neno na Mungu amempa upako wa kipekee, na wimbi la Roho Mtakatifu litatembea hapa kupita kawaida. Basi yeye kwa vile ni mnenaji, sitampa wasalimie kwa sababu atakuja kuwasalimia akija kunena. Ila Rosemary kwa sababu yeye sio mnenaji, basi nitampa yeye awasalimie. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi kwa nafasi ya kipekee sana na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi huu mkubwa ambao Mungu ametuita.
Tunaamini ya kwamba wanawake ambao ni jeshi kubwa tutaweza kumtumikia Mungu, na hata sasa tunaweza, kwa sababu tunaye anayetuwezesha, tunaye anayetutia nguvu, tunaye lililo tumaini letu, ngome yetu na kila kitu chetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana wanawake wenzangu, nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu pamoja na mama, nawashukuru sana viongozi wangu wa idara hii nzuri sana ya wanawake watumishi wa Kristo, pamoja na viongozi wote, bodi ya wakurugenzi ya WWK na viongozi wote pamoja na wanawake wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana.
Basi tupige makofi mengi ya kumkaribisha. Asante. Jana utambulisho wa pili ilikuwa ni uchaguzi wa WWK ngazi ya taifa. Tunafanya uchaguzi ngazi ya kanisa la mahali pamoja, tunafanya uchaguzi ngazi ya sehemu, na tunafanya uchaguzi ngazi ya taifa. Na jana katika ngazi hii ya taifa uchaguzi umefanyika kwa mujibu wa mwongozo sasa huu mpya ambao tunao. Na katika mwongozo huu mpya baraza la viongozi la WWK taifa ndilo linalofanya uchaguzi wa viongozi wa taifa. WWK ina kamati kuu ya utendaji ambayo ina viongozi hawa wanne na mshauri maua mazuri yanayopendeza. Halafu WWK ina bodi ya taifa ambayo inahusisha kamati hii ya hawa wanne jumlisha kurugenzi zote za wakurugenzi wote wa majimbo ya WWK. Hiyo inakuwa ni bodi ya nini? Ni bodi ya taifa ya WWK. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia tunakuwa na mkurugenzi baraza la viongozi la taifa la wanawake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ambalo baraza la taifa la uongozi sasa kwa mujibu wa katiba yetu hii inakuwa na kamati ya taifa ya WWK, kamati za majimbo na kamati za sehemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio baraza la taifa la WWK, ambalo wakija hawa wajumbe wote hawa jumla yao inafikia karibu 4,000. Hilo baraza la viongozi likija lote jumla yao ni 4,000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa 4,000 ndio wafanye uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa taifa. Ndivyo mwongozo unavyosema. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri ni uwakilishi mkubwa wa kutosha, si ndio wanawake? Uwakilishi mkubwa wa kutosha. Kwa hiyo jana ilikuwa ndio kikao cha baraza kuu la taifa la uongozi ambao ulikuwa unafanya uchaguzi, lakini pia ulikuwa unaandaa kikao hiki. Wao wajumbe wa kamati kuu ya idara wako hapa tangu wiki iliyopita kufanya vikao na maandalizi. Na nashukuru uchaguzi ulisimamiwa na mweka hazina mkuu ndugu yetu Nimrod Swai pamoja na Askofu Mahinyila na kamati ya jimbo la Dodoma. Sasa naomba niwatambulishe rasmi waliochaguliwa kuongoza jahazi hili kwa miaka 4 inayokuja. Mpo tayari eh? Mkurugenzi mkuu wa idara kwa mujibu wa mwongozo na katiba ya TAG, yeye hachaguliwi, anateuliwa na halmashauri kuu.
Anateuliwa na halmashauri kuu. Kwa hiyo aliyechaguliwa kuwa makamo mkurugenzi mkuu ni yule yule wa zamani, mama yetu Neema Mboma. Naomba aje hapa. Nafikiri asimame hapa muweze kumuona. Huyo ndio Neema Mboma. Jamani, naomba tumpokee makamo mkurugenzi wetu anayeendelea. Huyu anatoka jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, kanda ya Mashariki Kati Kaskazini, samani, kanda ya Kaskazini Mashariki, kanda ya Kaskazini Mashariki na jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Samani, jimbo la Mashariki Kaskazini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jimbo la Mashariki Kaskazini kwa Askofu Mwashilindi. Yuko Bagamoyo na ni mzee wa kanisa pale. Kwa taaluma yeye ni afisa elimu wa wilaya. Na aliyechaguliwa kuwa katibu mkuu ni yule yule wa zamani, Beatrice Molel. Huyu ni mke wa mchungaji na kwa taaluma yeye ni afisa maendeleo ya jamii. Afisa maendeleo ya jamii. Yeye ni mama mchungaji, lakini pia yeye ni mama askofu wa jimbo la Arusha wapi? Arusha Kati. Na kabla ya kuwa katika nafasi hii alikuwa ndiye mkurugenzi wa jimbo wa Arusha Kati, Arusha Kaskazini. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kura za kishindo amechaguliwa kuwa katibu wenu mkuu. Naomba sasa mumpokee. Na mtunza hazina mkuu naye amechaguliwa kwa kura za kishindo, yule yule wa zamani, dada yetu Mrs. Tabita Benki. Tabita Benki. Yeye kwa taaluma ni yuko kwenye taaluma ya biashara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka chuo kikuu, na pia ni mke wa mume mmoja, wanasali kanisa la ndugu yetu Sengenge. Kanisa lile linaitwa nini? DIC, Dar es Salaam International Church. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na yeye amekuwa mweka hazina mahiri sana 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 wa idara hii, na ni mama watoto wangapi sasa Tabita? Watatu. Mama watoto watatu. Tunashukuru sana kwa utumishi wake na amekuwa baraka sana kwa idara hii na mmemruhusu aendelee. Naomba, yuko jimbo la kanda ya kaskazini kusini, kusini mashariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanda ya kusini mashariki ndio kanda ambayo yupo, na yuko jimbo la mashariki kati kaskazini kusini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mashariki kati kusini kwa askofu wetu Kameta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndiko aliko Tabita. Naomba sasa sisi wote tumpokee mweka hazina wetu mkuu.
Na pia kwa hiyo hicho ni kiwiliwili, sasa ngoja nikilete kichwa. Mkurugenzi wetu mashuhuri mama yetu Faraja Hamuli, yeye ni mchungaji, ni mwalimu wa vyuo vyetu vya Biblia, ni mke wa Joel Hamuli ambaye mmemuona, na yeye yuko jimbo hili la Dodoma Kati kwa askofu wetu Mahinyila. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa taaluma yeye ana BA ya elimu na masters ya uchungaji kutoka Marekani. Kwa hiyo huyu ndiye mkurugenzi wetu. Na sasa ngoja tuunganishe treni tumalizie. Wanayemshauri mashuhuri sana, ali maarufu maua mazuri yanayopendeza, mke wangu mzuri sana ambaye kwa miaka 35 sasa ameendelea kunitunza. Naomba tumpokee mkurugenzi mkuu na mshauri mkuu. Huo ndio uongozi wa taifa wa wanawake. Hamuli Faraja anaendelea na Maua kwa neema ya Mungu anaendelea. Basi naomba tusimame ili tuwaombee mbaraka wa Bwana katika awamu hii mpya na ukurasa huu mpya wa miaka 4 ijayo. Wafanye kazi vizuri na kwa kiwango cha juu, na Mungu azidi kuwatumia kuwa baraka kwa idara hii. Jamani, sawa eh? Kwa hiyo naomba mweka hazina mkuu asimame na mimi na viongozi wengine wa jimbo na wake za viongozi taifa mje nyuma yao, na sisi wengine wote baada ya kuimba chorus hii tutanyosha mikono hapa mbele tunapoomba. Bwana uliye waita takatifu wako wa
Wawe mitume wachunga walishe kundi lako,
sogeza hapo, wanyonge
wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa,
kawa na wapole na
na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
naomba mnyoshe mikono hapa mbele, tuwaombee nguvu mpya, upako mpya na uwezesho mpya. Tulishawaapisha huko nyuma, kwa vile wanaendelea hatuwaapishi tena, ile tunawaombea na kuwawekea mikono ya baraka. Baba wa Bwana wetu Yesu, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Wewe ndiye Mungu unayeita, unayechagua na kuwaweka watu katika shamba lako. Asante kwa kumwita tena Neema Mboma katika jukumu hili, nasi tunamweka wakfu kwako. Asante kwa kumwita tena Beatrice Molel katika jukumu hili, nasi tunamweka wakfu kwako. Asante kwa kumwita tena Tabita Benki katika jukumu hili, nasi tunamweka wakfu kwako Bwana. Asante kwa kumwita Faraja na kuendelea na jukumu hili, nasi tunamweka wakfu kwako. Asante Bwana kwa kumwita Gladimere katika jukumu hili. Kwa miaka 15 amekuwa anafanya kazi hii. Tunamweka wakfu kwako. Tunaweka viongozi hawa na kamati kuu yote hii ya utendaji ya WWK. Bwana, iongozwe na wewe. Bwana, uwape uwezesho, uwawezeshe katika kulitimiza jukumu hili kwa hekima, kwa maarifa, kwa ufahamu, kwa vipawa, kwa busara. Bwana, tunaomba uwape kibali majimboni, section na kanisa la mahali pamoja. Bwana, tunaomba uwe mpaji wa haja zao na mahitaji yao kwa ajili ya utumishi huu, wasipungukiwe na chochote katika utumishi huu. Bwana, tunaomba katika jina la Yesu uwalinde, uwatunze, uwatetee, uwapiganie katika wito huu na utumishi huu dhidi ya maadui wa ndani na nje. Bwana, katika jina la Yesu tunawaombea waume zao, wafanye kuwa baraka katika wito huu wa wake zao. Bwana, katika jina la Yesu tunawaombea na watoto wao, wafanye kuwa baraka katika wito huu wa mama zao. Tunayaombea makanisa wanayosali na wanayotumika na wachungaji wao. Bwana, makanisa hayo yafanye kuwa baraka kwa wito huu wa wanawake hawa viongozi wa taifa. Tunaombea section za wanawake ambako wanawake hawa wanatoka, zifanye section za wanawake kuwa baraka kwa wanawake hawa wa kitaifa. Tunayaombea majimbo na kanda ambazo wanawake hawa wanatoka, tunaomba yafanye majimbo haya Mungu Baba na kanda hizi kuwa baraka kwa wanawake hawa wa kitaifa ambako wanatoka. Tunawabariki na kuwaweka wakfu kwako na kuwaombea mbaraka katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. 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 Asante sana. Basi kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, ninatangaza kwamba wanawake hawa ndio viongozi wa WWK katika miaka hii yote inayokuja kwa mujibu wa katiba. Naomba tuwapokee wote kwa ujumla wao. Asante sana. Nashukuru sana. Hongereni sana, nawatakia kazi njema. Nawatakia kazi njema. Asante, nawatakia kazi njema. Asante, wapeni mikono viongozi na wake za viongozi. Asante sana. Naomba tuketi wanaporudi. Naomba mpokee salamu nyingi sana.